Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu unanitazama, leo nataka nizungumze kidogo. Tumekuwa tukizungumza watu wenye tatizo la uchawi na majini. Jamii kubwa inawezekana inashindwa kuelewa nini uchawi, nini shetani. Kwanza nataka watu wajue shetani ni nini na jini ni nini. Jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Na kwa kauli ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jini anatembea kwenye mishipa ya damu. Kwa kama anaweza kutembea kwenye mishipa ya damu, anao uwezo wa kuleta maradhi ya aina yoyote. Na uchawi ni nini? Uchawi ni kiini macho. Ni kiini macho ambayo inaweza ikageuzwa haki kuwa batili na batili kuwa haki. Ndio maana ya uchawi. Kama vile uliofanywa pale kwa Firauni na Nabii Musa. Ule ndio uchawi ambao ni kiini macho. Kamba zikawa nyoka na nyoka zikawa kamba kwa muda mchache tu. Huu ndio uchawi kiini macho. Sasa ili mtu aweze kulogwa, analogwa na watu wa aina gani? Na uchawi ni kazi ya nani? Uchawi ni kazi ya shetani. Yeyote anayefanya kazi uchawi anashiriki kazi ya shetani. Je, wale watu wanaotabiri kwamba mimi natabiri ni hivi na hivi, kwa kweli mwenye mamlaka ya kutabiri walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wale ndio wako 100% wana uwezo wa kutabiri jambo likawa hivyo hivyo. Watabiri tulionao wanatabiri kwa kutumia nyota au mishale. Anafanya hesabu na katika hesabu anaweza akapatia au akakosea. Na kama wangelikuwa watabiri ni wa kweli kwa 100%, wa kweli kwa 100%, kwa wale wanatabiri kutumia nyota, basi wangeweza kutabiria watu vifo vyao au neema zao. Lakini hata wao watabiri hawajui watakufa lini na saa ngapi. Kwa utabiri ilikuwa ni kazi ya mitume peke yake, kama ule utabiri aliotoa Nabii Isa mwana wa Maryam katika Qur'ani. Mungu anasema sura 61 aya 6. Ule ni utabiri. Mungu akamwambia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Yaani Mungu anaambia Muhammad, Yesu aliwahi kusema haya maneno, alikuwa akiwatabiria na kumtabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja nabii baada yangu mimi, na nabii huyo atakuja kuhakikisha hiki na hiki na hiki na hiki, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio utabiri wa mitume wa ukweli. Na mtume atabiri ila anapata wahai. Ndio kazi ya mitume. Wahai, ufunuo, anafunuliwa kwamba kesho kutakuwa na hiki, leo kuna hiki, kutakuwa na hiki. Lakini mimi na wewe tunaposema tunatabiri, ni tuna kweli tunafanya utabiri, lakini utabiri wa binadamu wa kawaida wa kutumia elimu tu ya kalamu ni 50% au 40%. Na si vitu vya kushiriki ambavyo vinaweza vikakutoa katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya sana utabiri haifai kwa Muislamu, ila fanya tiba, mtu akija mtibu, basi ndio kazi ya utabiri. Na je, kuhusu uchawi? Uchawi unaweza ukalogwa tu na mtu wa barabarani. Nataka watu ili walijue. Uchawi, ndugu zangu Waislamu, ni kazi mbaya. Uchawi usifikiri unaweza ukalogwa tu na mtu wa barabarani. Mimi Mwaipopo niko Mwanza au niko Tanga, mtu tu akaniona Mwaipopo nikalogwa. Hapana, si kweli. Nataka watu wajue wote duniani. Ukiona wewe umelogwa mpaka ukalogeka, basi wallahi billahi, amini usiamini, ni mtu wako wa karibu sana anayekujua, rafiki yako, ndugu yako. Yaani ndio kazi ya uchawi. Hawezi kutoka mtu akujui wewe, hajui nguo yako ataipata vipi, hajui mate yako atayapata vipi, hajui chochote atakachokipata.
Alafu wewe aje akuloge na uchawi ule ukakamata. Ingekuwa hivyo kwa watu walivyokuwa na roho mbaya kwa dunia leo, watu wangemaliza na kulogana. Lakini uchawi ni taaluma maalumu, ni kazi maalumu ya watu maalumu. Na mtu anaweza akamloga mtu ni ndugu yako ambaye Waswahili wanasema kikulacho kimo nguoni mwako. Ndio maana Waswahili wakasema mithali, kikulacho kimo nguoni mwako. Usifikiri unaweza ukalogwa na mtu ambali. Anayekuloga brother au mother au sisters ni mtu ambaye yuko karibu na wewe, anakujua. Ni sawa na ujambazi. Mtu hawezi kutoka nje akaja akajua fulani Mwaipopo ana milioni 10 ndani, Mwaipopo ana dola 200,000 ndani. Anayeweza kajua ni mtu wako wa karibu, anatoa information nje ili waje wachukue hiyo pesa. Hali kadhalika katika uchawi. Uchawi ili mtu akuloge kuna utaratibu wake mkubwa. Na ndio maana baadhi ya watu wanaenda kufanya uchawi, anaweza kaambiwa kalete nywele za mtu fulani, sijui kalete kiatu, au kalete unyayo, au kalete hiki, au kalete hiki. Huo ndio uchawi ambao unatakiwa umloge mtu. Sasa kazi hiyo sio kazi ambayo inafanywa na mtu wa mbali. Uchawi lazima ufanywe na mtu wa karibu. Kwa wale wanawake wanaologa waume zao, wale ndio wanaologa, sababu mwanamke anakupikia chakula, anakufulia, anakufanyia kila kitu, anaweza kukuloga. Au mtoto wako au binamu yako au ndugu yako, yule ndio anaweza akakuloga. Sasa unaweza ukajuaje kama umelogwa? Hapa mnisikilize vizuri ndugu zanguni. Uchawi unaweza ukaujua kwamba nimelogwa kutokana na dalili zake. Kwanza utaujua kwenye ndoto. Mtu analala usiku, anaota ndoto za kutisha, anaota mtu anapaa. Akiwa macho hivi mtu kila anachokifanya hakiendi. Anaweza kuwa anapata maradhi yasiyotibika, kila siku anapata mikosi, akishiriki tendo la ndoa hawezi, yaani mambo yake yote yanakuwa yovu. Na unaweza ukapata hata maradhi kama ya hospitali tu, unapata maradhi hayo. Kwa huo ndio uchawi, na huyo ndio shetani ambaye ni jini, ambaye Mungu amemsema ndani ya Qur'ani, min sharri waswasi ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinati wan nas. Hawa majini ndio wanatia wasiwasi nafsi za wanadamu, na ndio maana tukaeleza kwamba jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Hata wewe au mimi naweza nikawa shetani, na Mungu atulinde kwa tabia za kishetani. Sasa watu wengi wanashindwa kujua ya mambo, badala ya kutumia njia ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu anatumia njia ya mkato. Na naamini kwamba shetani hawezi kumzuru shetani mwenzake hata siku hii. Na kuna watu wanatumia majini, yani anapandisha shetani ndo anapiga ramli, anajua kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Huyu ni shetani. Na kuna mwingine anaweza akawa na shetani, kila kinachotaka kufanywa yule shetani anamwambia. Hata ukienda, kuna jamaa yangu kwa Dar es Salaam, yeye alikuwa anafanya mchezo wa michepuko, mke wake kumbe ana mashetani. Sasa mke wake anamdanganya, mimi mcha Mungu sana, kumbe ana jini. Hata uende kuzini na mwanamke, yule jini anakuja kwa mkeo, anamweleza mambo yote, amezini mara ngapi, ameingia hoteli fulani, wamekula hiki, wamekunywa hiki. Huyo ndio shetani. Kwa hiyo watu wajue maana ya utabiri na wajue maana ya uchawi, na ni kitu kibaya sana ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Sasa hapa sisi tunatumia vitu alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu. Tunatumia haya mafuta. Haya mafuta ndugu yangu Muislamu, kama utapata bahati ya kuyapata, na tunatumia baadhi ya dawa zingine, kwa sababu tiba ya uchawi haiwezi kawa ni moja au tiba ya shetani moja kama uniform ya jeshi, kwamba askari jeshi wote wana nguo za mabaka. Hapana. Wanafunzi wote wana uniform rangi moja? Hapana. Unaweza ukapewa hii, ziko dawa za kuchoma ndani, lakini zuri zaidi kuna haya maji, ambao maji haya ndugu yangu Muislamu au usiyekuwa Muislamu, haya maji ni yale aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Kama utapata bahati ya kuyapata popote ulipo haya maji, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani ya maradhi ya kishirikina, na wala usiwe na wasiwasi. Tumia maji haya, utakuwa vizuri na Mungu atakuondolea maradhi. Ama mafuta haya ni yale mafuta aliyotaja Mungu ndani ya Qur'ani surati Nur. Labda niwaambie kwamba mafuta haya kwa aina ngapi? Yako mafuta hapa Afrika yanakuja, Yanatoka Spain na Italy, yako namba 1 mpaka namba 3. Sasa hii ni pure zeti namba 1. Utaisikia hata harufu yake na haina vikorokoro vya aina yoyote. Na nikuthibitishie kwamba ya maji ni maji ya hatari. Kuna shekhe mmoja Mombasa anaitwa Sheikh Hatimi. Alikuja hata Mkuranga hapa Dar kwenye maulidi ya Mufti, alipewa mwaliko. Huyu shekhe amepata bahati naye ya kufika hapo kwenye kisima cha Nabii Ayubu. Unajua tatizo ni kwamba watu wengi hatuchukui historia. Sasa hebu tuwekee ndugu mwandishi, muangalie ushe vizuri alikotoka. Mimi nimefika hapo. Bahati nzuri picha zangu nyingi nimezidestroy kwenye simu. Nilifika mimi huku mwanzo alikuanzia huku shekhe, kuna msikiti hapo Salala, mbele ndio unaenda angalia kisima hiki sasa cha maji. Na msikilize shekhe, huyu ni mwanachuoni mkubwa, amekwenda kuyazuru haya maji. Bahati nzuri mimi nimefika hapo Salala.
Ndugu zangu, kama mnavyoona tunateremka chini ya majabali kuenda kwenye mto wa Nabii Ayub alayhi salam, na sisi kwenda kushuhudia kwa macho yetu, ndio tunateremka katika majabalini huku chini.
برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kama namna mnavyoona hapa tuko katika mto wa Nabii Ayub. Tumetoka kumzuru juu ya jabali kule kaburi yake, na hapa tumeteremka chini ya majabali kuja kuona katika eneo hili ambapo kuna haya maji. Nabii Ayub wakati alivyokuwa ni mgonjwa miaka 18 kama namna tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu akajalia maji yakawa ndio dawa yake. Ilivyokuwa anatoka kwenda kutekeleza haja, baada ya shamaliza haja yake huku akiwa mke wake amemshika mkono, Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi Nabii Ayub kama namna ilivyokuja katika Qur'ani katika suratu Swad aya ya 42. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Ayub, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Akaambiwa piga ardhi kwa mguu wako. Hapo kwa hapo Nabii Ayub akapiga mguu wake kwenye ardhi. Baada ya kupiga mguu wake katika ardhi akatoka maji, ndo akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, basi haya maji baridi akaambiwa aoge na anwe, yakawa ndio dawa yake. Kwa hivyo akatumia maji kama yale, ikawa ndio sababu Mwenyezi Mungu kumuondoshia maradhi, kwa maana yale maji akawa ndio dawa yake. Na subhanallah, kutoka wakati huo mpaka leo maji bado yanatoka katika jabali, kama namna mnavyoona maji yamehifadhiwa na mpaka leo bado yanatoka katika jabali, ambao ndio maji yaliyompoza Nabii Ayub. Tuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa utukufu wake, ya Rabbi, wapoze ndugu zetu Waislamu ambao kwamba ni wagonjwa. Kuna watu wanaumwa wako mahospitalini na kuna wengine hawako mahospitali lakini wanatembea hali ya kuwa wana maradhi katika miili yao. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kama ulivyompoza Nabii Ayub mtume wako baada ya kwamba amepatikana maradhi, ya Rabbi twakuomba kwa utukufu wako wapoze ndugu zetu wote Waislamu ambao wametuomba tukifika katika maeneo kama haya, sehemu za kheri kama hizi, tuombe dua. Na mimi nawakumbuka, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape uzima, Mwenyezi Mungu awape siha njema. Inshallah muweze kunyanyuka, muendelee na harakati zenu za kheri.
Mimi Mwaipopo nimefika, ndio maji haya. Sasa kama utapata bahati ya kuyatumia haya maji kwa idhini ya Mola wetu, na Mwenyezi Mungu atakuondolea mitihani yote. Na punguzeni wa Waislamu, tujenge kwanza imani. Imani, kwa sababu mtu anafikiri kutibiwa watu 10 wakapona 6, 4 wakupona, basi ni kwamba yule mtu anayetibu sio tabibu. Tupunguze sana hii kasumba. Kwanza mtu wajue anapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kuna watu hata hospitali wanaenda kutibiwa hawaponi. Ina maana wala madaktari waliwatibu wale watu sio madaktari, ni madaktari. Lakini Mungu hakutaka wapone. Kwa napenda kuweka wazi kwamba mtu anapokuja kwangu aje akijua anakwenda kupata huduma za kiroho, huduma za kiimani, huduma zilizotumiwa na mitume, huduma za uchamungu. Takupatia haya maji, takupatia haya mafuta, utatumia, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu shetani au uchawi utakuwa safi. Na tunaposema haya maji, watu wasifikirie haya maji ukinywa tu kwa siku moja umepona. Hapana.
Huwezi kuendesha hivyo mambo Waislamu. Hata dini haiendi hivyo. Yaani usali siku moja tu uende peponi? Hapana. Hapana. Na mwingine anakuuliza, shehe, hivi nikitumia maji nitapona kweli? Shekhe, unanitia kwenye mtihani, kwenye majaribu, kwa sababu anayeponesha ni Mwenyezi Mungu. Mimi nazungumzia kama Mungu alivyotueleza tuseme. Ni sawa na mtu anakumpigia simu imamu, shekhe, nikisali huo msikiti nitasamehewa dhambi. Shehe, nikisali huo msikiti sala yangu itakubalika? Hapana. Imamu hachukui dhamana ya kuwapigia tiki watu sala za kukubalika. Mwenye mamlaka ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nazungumza hivi, usiwe na hofu. Hebu tumia maji kwa imani. Kuna watu miguu inakuwa inawapasua. Kuna watu wengine wana majini maiti. Mtu unashangaa anakuwa kitandani tu kama vile maiti, lakini ni mzima. Kuna wengine hata kusema hawezi. Kuna wengine wanaenda kufanya vipimo hospitali hawaoni ugonjwa kabisa. Hebu nikusaidie kupata haya maji. Duniani popote ulipo, Tanzania popote ulipo, Afrika popote ulipo, Ulaya popote ulipo, Arabuni popote ulipo, West Africa popote ulipo, madamu unanisikia kwa lugha hii ya Kiswahili, basi brother, nipigie namba yangu ya WhatsApp hiyo, mimi tutasaidiana kumwomba Mungu na kumlilia, na nitakutumia maji haya na mafuta haya yaweze kukusaidia kukuondoa kwenye dhima. Maradhi ni mtihani, na watu wajue kwamba uchawi unatesa sana. Uchawi ambao ni kazi ya shetani unatesa sana. Kwa hiyo kabla haujaumia, nafikiri tumemwona Sheikh Hatimi hapa akiwa kwenye hayo maji anatueleza vizuri. Hebu yaweke tena Sheikh hayo maji, yaweke vizuri. Angalieni sasa kwenye hicho kisima hicho. Hicho kisima toka wakati wa Nabii Ayubu, yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja duniani, sababu Ayubu alikuwepo kabla ya Mtume Muhammad. Hayo maji yapo, na hii kuonesha muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Ni muujiza mkubwa sana Waislamu wa kujidaia dini yetu, kutembea vifua mbele kwamba Mungu anaonesha muujiza wa dini yake. Mungu anaonesha mitume wake walivyotuachia ukweli wa dini. Kwa Waislamu tusiwe na hofu, dini ya Mungu ni Uislamu. Naye mwenyewe amesema katika Qur'an sura 3 aya 19. Ukisoma hata kitabu cha Ayubu katika Biblia, ameelezwa Ayubu hivi kama ilivyoeleza Qur'an. Kwa mimi naomba niishie hapa. Ukiwa na tatizo lolote kuhusu nipigie. Naomba usubscribe na kucomment ili uwe rafiki mzuri wa kuendelea kuona haya tunayoyafanya. Na kipindi kinachofuata nataka nizungumzie sasa watu wenye maradhi ya sukari na pressure, tutawasaidia nini? Mungu akubarikini. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Inshallah uwezo wa kupona kwa idhini ya Mola wetu aliyeumba mbingu na ardhi upo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.